Msanii anayekuja kwa kasi katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya Tanzania, Ramadhan Kasim aka Ram K ameongea na E-Newz kuhusu video yake mpya inayojulikana kama Majukumu. Ram ambaye ametoka na miondoko ya Kwaito pia amezungumzia kazi zake mpya zinazofuata ikiwa ni pamoja na video mpya ambayo ipo katika mchakato wa kufanyika, akiweka wazi kuwa mipango ya albamu yake kwa sasa bado ipo mbali kukamilika.
Lamki Kinda la GT ni msanii ambaye anaanza, anakuja tofauti. Kazi nazo kama tatu kwa sasa hivi na zote ni nzuri. Baada ya kuachia hii video, kuna video nyingine ambayo natarajia kuianza tarehe 16 mwezi wa pili.
Mke wangu sina cha kufanya naye chochote.
Mwanamuziki wa miondoko ya hip hop alijipatia heshima kubwa kwenye game hiyo nchini Kenya. Naziz Hirji ameongoza katika chati ya mtandao maarufu wa masuala ya muziki na wanamuziki nchini humo. Naziz mwenyewe amesema kuwa hili ni jambo zuri na kuwa kitu anachopenda kuhusu mtandao huo ni njia halali wanaotumia kuwapa madaraja wasanii, hasa wakizingatia idadi ya mashabiki wanaoangalia na kutoa alama katika kazi za wasanii. Nazizi anabakia kuwa mmoja wa wasanii maarufu na wenye mvuto mkubwa kwa mashabiki wa muziki Afrika Mashariki. Mwaka huu anatarajia kuzindua albamu yake aliyofanya pamoja na msanii Ginja kutoka Jamaica.
We can't deny this
Kundi la Blood Brothers linalofanya miondoko ya reggae na lenye rekodi ya kuwa ndilo kundi kongwe kabisa nchini Uganda watafanya onyesho katika ufukwe wa visiwa vya Banda siku ya tarehe 4 mwezi Februari. Wakitambulika zaidi kwa kujiweka zaidi katika kufanya muziki wa live, wanamuziki wa kundi hilo wamesema kuwa wamejipanga kwa onyesho kali kabisa maalum kwa mwaka 2012. Blood Brothers wanaoongozwa na falsafa ya ujamaa na undugu wamekwisha fanya maonyesho nchi nzima ya Uganda wakiongelea mambo ya muhimu kwa jamii kupitia muziki wao.
45 paper plates, 10 a whole.
Mfanyabiashara maarufu na rapper Birdman ambaye ni mmoja wa wamiliki wa lebo ya Cash Money ameweka dola milioni 5 kwa timu ya mpira wa raga ya AFC Champs kushinda katika mchezo utakaocheza hivi karibuni. Birdman ambaye anajulikana kwa kuweka dau kubwa katika kupinga ushindi wa michezo kama hii, safari hii amevunja rekodi kwa kuweka kiasi hichi kikubwa cha pesa ambacho ni sawa na shilingi bilioni 8 za Tanzania. Rapper huyu aliweka dhahiri hatua yake hii kupitia mtandao wa Twitter jana na kusema kuwa amefanya hivyo kwa kuwa anaiamini AFC Champs ambao watacheza dhidi ya wapinzani wao wakali the New York Giants siku ya tarehe 5 February.
We grind every summer, and this is how we spend money.
Kama we una dance, come on, it's your chance. If you don't know how to dance, well, get up anyways. Hi, my name is Najma and you're watching E-Newz on East African TV.
Yeah, ni burudani ambayo unapata hapa East Africa TV, your number one news channel. I'm so happy for these pictures. I'm very happy. All right, keep on sending your photos. Hala 5, weka ishara vidole vitano. Jamani, vidole vitano ni muhimu sana. Kumbuka jina lako na vile vile tuma ujumbe kwa walengwa wako ambao wanaangalia session hii kali ya wajanja Afrika Mashariki. Okay, email yetu ni enews@eatv.tv. Have fun and keep watching your station. That's East Africa TV.